Yes, tuna maombi yetu yasiyopungua 12 ambayo tunaendelea nayo kutaja mbele za Bwana.
We have prayers not less than 12 that I will continue to tell God.
Amen.
Say amen.
La kwanza, shukrani kuingia mwaka
First of thanksgiving to get into a new year, 2025.
2025. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema hii ya kuingia mwaka huu 2025.
Say, oh Lord Jesus, thank you for this grace of getting to this year, 2025.
Na hii ni Januari, haijaisha bado.
And this is January. It hasn't finished yet.
Nikiwa katika maombi na nabii wako, e Bwana Yesu, nisaidie kupokea baraka zangu hata kama imani yangu imeshuka.
When I'm in prayers with your prophet, oh Lord Jesus, help me to receive your blessings, even if my faith, it is low.
E Bwana Yesu, nipe kupokea ulioniandalia.
Oh Lord Jesus, give me to receive that have prepared for me.
Asante Bwana, kwa maana pasipo wewe siwezi lolote, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord, for without you, in the name of Jesus, go before the Lord and repent.
Nenda mbele za Bwana, fanya toba, mwambie Mungu asamee maisha yako, asamee nafsi yako, asamee mwili wako, asamee roho yako.
Tell God, forgive your life, forgive your soul, forgive your body, forgive your spirit, sanctify your spirit, sanctify your body, sanctify your spirit.
Jitakase nafsi yako, jitakase mwili wako, jitakase roho yako. Lakini ingia katika roho pia, omba rehema kwa ajili ya nyumba yako.
But get into spirit too. Ask for mercy for your house.
Paza sauti yako, paza sauti yako katika jina la Yesu.
Raise your voice. Raise your voice.
Omba ulinzi wa Mungu na maongozi yake katika maisha yako. Mwambie Mungu, huu ni mwaka umenipa. Huu ni mwaka ambao sitakuwa na majuto, mwaka wa neema zaidi. Mwambie Mungu, naomba ulinzi wako, naomba maongozi yako katika maisha yangu. Mungu akulinde, Mungu akuongoze. Sio mwanadamu akuongoze, sio mtu akuongoze. Paza sauti yako, omba mbele za Mungu. Omba maongozi ya Mungu, omba ulinzi wa Mungu. Uko Januari ndio unajenga msingi wa mafanikio kwa mwaka mzima. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, naomba ulinzi wako, naomba maongozi yako. Yako mambo mengi yatakayotokea mwaka huu. Baba, pasipo wewe siwezi kufanya chochote, siwezi kufika popote. Mwambie Mungu, naomba ulinzi wako, naomba ulinzi wako. Likamayelekedi, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akutenge na watu wabaya. Mwambie Mungu, naomba unitenge na watu wabaya, watu wasiofaa, watu ambao nia zao ni mbaya. Mwambie Mungu, nitenge na watu wabaya mwaka mzima huu wote, nisiingie katika mitego ya watu wabaya, watu wenye roho za ushirikina, watu ambao ni wauaji, watu ambao ni wauza madawa ya kulevya, walevi, watu wabaya. Mwambie Mungu, nitenge na watu wabaya, sihitaji kunajisika kuharibika. Mwambie Mungu, sitaki nikukosee wewe. Mwambie Mungu, nitenge na watu wabaya katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Omba neema zaidi kufunike na tena upate mahitaji yako yote uliyomuomba Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba neema yako zaidi nifunike na mahitaji yote ambayo nimekuomba wewe tangu tarehe 1 kwa mwaka mzima wote niweze kuyapata. Lisiwepo hata moja litakalokuenda kinyume na mimi. Yote yakasapoti maisha yangu, yote yakaje kwangu, mahitaji yangu yote. Mwambie Mungu, nipe neema zaidi, nifunike kwa neema yako zaidi, nipate mahitaji yangu yote ambayo nimekuomba wewe. Omba mbele za Mungu. E Mungu wa mbinguni, onekana kwa kila mmoja mmoja. Neema yako izidi sana, izidi sana kuwafunika watu wako, izidi sana kutufunika watu wako, na itukirimie yote tunayotaka, e Bwana, katika jina la Yesu. Omba Mungu akupe utii katika neno lake. Mwambie Mungu, nipe utii katika neno lako. Naposoma neno, napofundishwa neno, nahitaji kulisikia na kulitendea kazi. Mwambie Mungu, nipe utii, haijalishi hilo neno linanielekeza kufanya nini. Hata kama itagharimu sehemu ya uhai wangu, niwe tayari kutii hilo neno. Hata kama itagharimu sehemu ya maisha yangu, sehemu ya biashara zangu, sehemu ya uchumi wangu, niko tayari e Bwana kutii. Nipe kutii neno lako, kwa sababu neno lako halina makosa. Neno lako ni maagizo yako, neno lako ni amri yako, neno lako ni sheria yako, neno lako ni ujumbe uliokamilika usiokuwa na makosa. Mwambie Mungu, nipe kutii neno lako mwaka huu. Paza sauti yako, omba mbele za Mungu katika jina la Yesu. Omba Mungu akupe kumpenda. Mwambie Mungu, nipe kukupenda wewe. Usimpende mtu yoyote, lakini kampende Mungu zaidi. Sema amen. Mwambie Mungu, nipe kukupenda wewe muda wote, Niwe kazini, niwe makazi, niwe kanisani, niwe kwenye majengo mbalimbali ya ibada. Mwambie Mungu, nipe kukupenda wewe, nikupende wewe e Mungu. Maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Mwambie Mungu, nipe kukupenda wewe, nisikuchukie wewe. Paza sauti yako, omba mbele za Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akupe kupenda neno lake. Mwambie Mungu, nipe kupenda neno lako, nilipende neno lako, nilisome kwa bidii, nilisome, nilipende kulisikia. Hebu omba mbele za Mungu, omba mbele za Mungu akusaidie. Omba mbele za Mungu. Acha kufuatilia mitandao ya kijamii kusikia mambo yasiyofaa. Acha kufuatilia taarifa ambazo ni mbaya. Fuatilia taarifa za mbinguni. Mwambie Mungu, nipe kulipenda neno lako. Omba, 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 omba. Omba sheke parahanda like desubiti vizores karamahadish lekapere santa, katika jina la Yesu. Ombea afya yako na familia yako ziwe imara. Hilo ni hitaji letu la tisa. Ombea afya yako na afya ya wanafamilia yako, hizo afya ziwe imara. Paza sauti yako katika jina la Yesu. Ombea uchumi na biashara zako zikue sana. Ombea uchumi katika maisha yako ukue sana, biashara zako zikue sana. Ombea uchumi na biashara zako zikue sana. Paza sauti yako, omba mbele za Mungu katika jina la Yesu. Ombea uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako Bwana aubariki. Mungu abariki wanao. Kama hauna watoto, Mungu akupe watoto. Mwanaume, ombea uzao wa viuno vyako. Kuna watoto umewabeba katika viuno vyako mwanaume. Kuna watoto umewabeba katika tumbo lako la uzazi mwanamke. Mayai yako ni watoto wako, mbegu zako ni watoto wako. Hebu ombea uzao wa viuno vyako mwanaume, ombea uzao wa tumbo lako mwanamke. Wawe wako wanaishi, unao au hawajaja bado, lakini wapo. Hebu waombee. Mwambie Mungu, ninaomba uzao wangu ubarikiwe. Mwambie Mungu, naomba uzao wangu ulindwe. Mwambie Mungu, naomba uzao wangu uongezeke. Mwambie Mungu, naomba uzao wangu uwe ni taifa kubwa, uwe taifa kubwa, watu wenye heshima, watu wenye baraka. Paza sauti yako, ombea uzao wa tumbo lako, uzao wa viuno vyako. E Mungu, bariki uzao wa tumbo hili, usio uzao wa laana, uwe uzao wa baraka, katika jina la Yesu. Hitaji la mwisho, ombea serikali yetu. Ombea serikali yetu, ombea bunge letu, ombea mahakama, hasa kipindi hiki cha mwaka wa uchaguzi, kusiwe na matukio mabaya wala wasiingie watu waovu kuharibu nchi. Mwambie Mungu, tunaleta serikali yetu mikononi mwako, tunaleta bunge letu mikononi mwako na mahakama zetu mikononi mwako. Tunaomba kipindi hiki cha kuingia kwenye uchaguzi kusiwe na matukio mabaya, matukio ya hovyo yatakayoenda kuondoa amani yetu. Amani ikiondoka hakuna maendeleo. Amani ikiondoka hakuna tena kuwaza kufanya biashara. Hebu mwambie Mungu, tunaomba mkono wako wenye nguvu usimame katika serikali yetu, usimame katika mabunge na mahakama zetu katika kipindi hiki cha uchaguzi. Paza sauti yako, omba mbele za Bwana. Hasa kipindi hiki cha mwaka wa uchaguzi, kusiwe na matukio mabaya wala wasiingie watu wabaya kuharibu nchi yetu. Mungu wa mbinguni, tunaweka ulinzi wa malaika zako katika mipaka yote ya Tanzania. Tunawaombea Bwana watu wa usalama, vyombo vyote vya dola, mfalme wa amani, wasaidie e Bwana, ili mwaka huu tukavuke salama. Bwana, usikie maombi yetu tunayokuomba katika mfungo huu wa siku 30 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa kusikia na kujibu maombi yetu. Paza sauti yako, mshukuru Mungu. Ni katika jina la Yesu.